Ambaye anacheza kama central midfielder ana uwezo mkubwa sana wa kupiga pasi. Angalia mechi yao ya away dhidi ya Sfaxien, walikuwa na possession ndogo, walikuwa na possession ya asilimia 43, lakini idadi ya pasi zao ambazo wamezipiga almost pasi 470 kwenye mechi ya away. Unapiga pasi 470 na zote hizi zinaongea zinafika, inaonyesha namna gani ambavyo wanaweza kudictate mwendo wao kama timu pindi wanapoinasa mipira, na once wakiwa na watu ambao wanatengeneza runs nyuma ya migongo ya ulinzi, ni kitu kile ambacho nilisema pale awali, safu za ulinzi za timu za Simba Sports kwenye misimu ya karibuni zimekuwa zikinaswa kwenye huu mtego, nyakati wanapoenda kushambulia, then once Simba Sports wanapopoteza mipira, wapinzani wao wakirani kwenye maeneo ya kiulinzi ya Simba Sports wanakuta mnyama yupo exposed, bado hajarudi kwenye shape ya ulinzi. So itakuwa ni mechi nzuri kwao, na sasa hivi wanaongoza ligi ya Algeria, wapo pale kwenye kinara cha ligi. Narudia tena, ligi namba 3 kwenye ubora barani Afrika. Hayupo hapo kileleni kwa bahati mbaya. Unazungumzia kina USM Alger, kina MC Alger, akina nani, hao wote wapo chini yake. Na katika mfululizo wa mechi 10 za karibuni kapata ushindi kwenye mechi 6, kasare mchezo mmoja na kupoteza michezo mitatu. Katika hizo mechi 6 alizoshinda katoa kichapo kwa timu kama vile USM Alger, mabingwa wa shirikisho misimu miwili iliyopita barani Afrika. So ni timu ambayo unaona kabisa iko well organized na wanajua kupata matokeo namna wanavyoyatafuta. Na kwenye mechi zao 15 za karibuni hakuna, I mean, ni mechi moja peke yake ambayo wameruhusu zaidi ya goli moja kwenye mechi zao 15 za karibuni. So unaona namna gani wanacheza kwa nidhamu, wanacheza kwa mbinu, wanacheza na mastriker wawili, lakini bado hawaruhusu mianya ya kuweza kufikiwa kwenye lango lao kirahisi. Ukiwafunga goli moja basi imekuwa bahati kweli kweli.
Mimi Maulid, wasiwasi wangu mkubwa kwa Simba ni dakika 45 za pili.
Ndio. Za kwanza una wasiwasi.
Za kwanza sina wasiwasi nao. Kwenye mechi nyingi za hivi karibuni, Simba ya dakika 45 za kwanza na Simba ya second half zinaonekana ni timu mbili tofauti. Rejea kwenye mechi dhidi ya Bravo, vitu vyote vya kimsingi ambavyo walikuwa wanavifanya kwa ufanisi Simba dakika 45 za kwanza, dakika 45 za pili wakaviacha. Rejea dhidi ya Pamba, dakika 45 za kwanza Simba alicheza vizuri sana, dakika 45 za pili James Pamba wakaichukua, na kwenye ile mechi bahati mbaya kwa Pamba walipata hadi goli likakataliwa.
Dhidi ya Coast pia.
Dhidi ya Coast pia kipindi cha pili wakaruhusu goli mbili. Dhidi ya KMC licha kwamba alishindwa, lakini KMC kipindi cha pili aliichukua pia game. Dhidi ya Constantine, kwa quality ambayo walikuwepo nayo na kwa ushindani wa ligi ambayo wanayotoka, ligi ya Algeria ni miongoni mwa ligi zenye ushindani sana barani Afrika. Kama wataendelea na utaratibu ule ule wa kipindi cha pili kubadilika ama kudrop ile intensity yao, vitu vya ufanisi vyote ambavyo walikuwa wanafanya first half, second half wakiviacha, wanamkaribisha yani wanakaribisha pressure kwa kiasi kikubwa kwa mpinzani, gaps zinakuwa nyingi sana, pass kwa usahihi zinakuwa hazifiki, kugombania mipira wanakuwa hawagombanii inavyotakikana, runs kwa wachezaji wa Simba ghafla wanakuwa hawafanyi tena. Inawezekana hao wakiwaonyesha pia tabia hiyo, hawa jamaa inawezekana wakawa na quality ya kuadhibu hilo. Kwa hiyo jinsi ambavyo watakavyoingia wachezaji wa Simba, watakavyocheza first half ndivyo ambavyo wanatakiwa wacheze second half pia. Dakika 45 za pili kwenye mchezo ni nyingi sana, na ukiangalia mpira mara nyingi kuna dakika ambazo huwa ndo zinazaa magoli mengi kwa ajili pressure inaanza kuwa hapo, watu wanaanza kutafuta ushindi kwa ulazima. Kwa hiyo lazima na hili ni kwa wachezaji wa Simba, sio tena kocha, inabidi waliangalia wanaweza wakalibalance vipi. Kama kocha anawapa maelekezo na mnayofanyia kazi first half, kwa nini second half yote mnayaacha?